Asante sana DJ, asante sana. Jamani, mambo vipi? Jimwage mwage, jimwae mwae, kwani leo siku yetu, au sio? Wamblati leo kama Masaki. Ndio nishasema hivyo, tutafanyaje sasa? Jamani, kwanza jipigeni shangwe kubwa sana. Safi sana. Tumejaza tujajaza. Comedy inakubalika ikubaliki. Wanaelewa waelewi. Kutoka kupaka masizi mpaka kuvaa suti, piga kelele. Unajua kama huna hela, yaani wewe kama huna hela, kwanza hata suti ukivaa koti linakuwasha. Hauna kitu, umekaa na mtoto mzuri kwenye daladala, huwezi kuongea, mdomo unanuka, huwezi kumpa ofa, huwezi kulipa school bus, school fees, chochote huwezi. Wewe ni mwanaume sasa. Mwanamke hataki maneno mengi. Mwanamke akakuomba laki, unaandika message unafuta, unaandika unafuta. Mtumie laki, huo muda unapoteza muda. Kila siku nawaambia mwanaume ambaye hana hela atapendwa na mama yake tu. Tafuta hela usiku, tafuta hela mchana, tafuta hela alfajiri. Sawa? Sasa kwani unaishi ili iweje? Unapimwa pimwa vipi? Kiongozi wa ukoo ana ST, mmempimaje pimaje mpaka na ST? Na kama huna hela hata kwenye kikao cha ndugu, ukinyesha kidole unasikia mwenyekiti, huyu analeta fujo, hajamaliza dawa zake. Huyu ni chizi kabisa, tumemtoa Mirembe. Lakini mwisho wa siku maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Jamani, mimi nimetokea maisha magumu na mpaka sasa hivi naishi maisha magumu. Hizi suti zisiwachanganye. Na ifike kipindi mtu ambaye hana hela asivaege suti, mnachanganya wadada. We kaka umevaa kaunda suti posto uko hivi utadhani msimamizi wa Magufuli, kumbe huna hata 100. Lei, afu Lei mwanao na mnadi. Da. Hebu msaidizi wangu shika, anaitaka hela bandia, si mtoto wa Sinza huyo. Big up sana kwa Lei, ni mmoja wa watu ambao tumetoka nao mbali. Ray Kaole alikuwa anacheza ngoma. Na wenza wake huo alikuwa hana nafasi, lakini akakaza akaja na marehemu Kanumba, mwisho wa siku amenyanyuka. Hao hapo. Hivi ndio inavyotakiwa. Tatizo letu sisi watu weusi, hii ngozi hii. Hii ngozi. Na ndio maana mtu mweusi akienda chooni akirudi sura inabadilika. Unajisaidia kwa nguvu kama una. Asante sana. Asante. Kaka, toa alafu acha na ya supu asubuhi. Ma asubuhi nakuona tena unakunywa supu ya utumbo utanizalilisha mimi. Uweze kunywa supu ya utumbo ukaongea kitu cha maana. Mimi sikusikilizi. Yaani vitu vya ndani ya ng'ombe wewe ndio unakula. No cavities. Hakuna dawa ya meno. Hata kidogo. Yaani unajua jamani wadada mpo? Angalia tatu wa kudeti nao. Unajua kuna mwanaume mwingine ukideti naye nuksi eh? Mara umepandishwa kodi, mara mwenye nyumba akakwambia mchafu. Kuna watu wa kudeti nao kama sisi. Umeona eh? Nimejifagilia. Sawa. Lamata mambo. Mama wa filamu. Sawa. Kwa hiyo tunaelewana jamani, mnaokula eh? Mnaokula tunaelewana eh? Kuna baadhi ya vyakula inatakiwa ule usiku. Leo unakula chips, well and good. Unaweza kumkuta mtu anakula hivi kweli jamani. Mimi na mamangu mdogo leo siongei naye. Nimeenda kwake ananilisha kande. Toka lini kande zikazi na virutubisho? Hebu angalia unaleta mahindi na maharage vyote vibaya. Ndio maana unamkuta mtu kaja kwako anaota kama anakufa. Umemlaza chumba cha jirani unamsikia. Hey, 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 hey. Kuna uotaji. Haki ya Mungu nakwambia kula baga uone utakavyoota. Unamwambia sasa, rubani amelandi vizuri. Kumbe maskini hata pasipoti huna, kitambulisho cha NIDA chenyewe huna, unamsifia rubani. Kwa hiyo kuna aina ya vyakula na vyakula. Sasa jamani, leo utaratibu wetu wa kuchekesha umebadilika. Leo inaitwa freestyle stand up comedy. Hebu rudieni tena ambao mnaenda shule. Sawa. Huko kuna mtu ana kikaratasi, utachukua kikaratasi, huyu hapa. Unachukua kikaratasi unasoma, mimi napita na hiyo topic uliyoisoma. Mpe maiki. Acha kutongoza wewe. Hebu DJ, wewe nakwambia peleka vikaratasi, unataka namba nini? Na bado unakaa kwenu.
Na samani, kuna watu wana miaka 46 wako kwao. DSTV kisha naambia baba, baba imekata. Imekata na ikate. Mpe maiki mtu wa kwanza. Mungu alisema tutakula kwa jasho, jasho hapa linanitoka. Na maanisha nitakula na nyinyi mtazaa kwa uchungu na hela ya kutolea. DJ, mbona una kelele kama unaoga nje?
Nipo tayari.
Hebu mpe.
Tayari.
Yuko wapi kwanza?
Mimi hapa.
Wapi?
Hapa mjomba.
Haya, Ima Kapanga mtangazaji bora kabisa wa EFM Radio. Soma.
Umesema wewe hiyo.
Mimi lazima niseme, nikisema natenda.
Mpoki, unajua kukisi?
Niseme siseme? Jamani, mimi najua madada zetu nyinyi mnatupenda sana sisi wavulana. Ila baadhi ya wavulana hawajui kukisi, hususan Wachaga. Mchaga anakisi kama anakula mtori. Haitakiwi ulimi wako uende kwake. Yaani hebu nani hapa nijaribu naye nimuonyeshe. Yaani unajua in a romantic way unamvuta, unamweka hapa. Sasa wewe una perfume. So unamleta hapa, shingo anageuzia huku. Ujue baba kikwapa, deodorant no. Unamvuta hapa, unachukua lips zako za juu, unaweka wewe zake katikati. Zake zinakuwa hivyo, unapitisha katikati. Alafu ni lazima ziwe lips zimeloa. Sio lips ngumu kama kisigino cha mkulima. No, utamchuna lips dada watu. Alafu unakuwa taratibu. So soma nyingine.
Unamfanyiaga mpenzi wako birthday?
Mimi kwa hela yake au mimi nitoe eneo? Jamani, wewe umezaliwa. Babako alafu sasa mbaya zaidi unafanya birthday kubwa afu wazazi wako hawapo duniani. Unamlingishia nani? Kwa faida ya nani? Ina huu. Upo nyonyo. Tena titi lilolala kabisa. Twende.
Tabia gani hupendi kwa walevi?
Dada unaitwa nani kwanza?
Fatma.
Oh, you are so cute by the way. Wanawake wanapenda kusifiwa. Hata akijipaka mapovu, mke wangu kama Jelo. Asante. Hebu rudia tena, maskini uzuri wako ushanichanganya.
Tabia gani hupendi kwa walevi?
Walevi wana tabia kubwa tatu. Ya kwanza waongo. Mlevi akishakunywa anakwenda anakunywa anakunywa, anaanza mimi najenga. Naambia sawa, kumbe anajenga fundi anatoa hela. Mimi najenga. Nyumba yako imefikia hapo, ipo hapo hapo. Anaendelea bia ya kwanza ya pili, anakwenda anakwenda, baadaye nyumba yako iko wapi? Iko kwenye linta. Alafu kingine ambacho sikipendi kwa walevi, anaweza akakuita unasoma? Naambia yeye nasoma. Ngapi? Naambia form 2. Anatoa yuta nini afa nirudisha tena. Sasa ndio nini sasa walevi? Pombe wenzenu wanaitumia, unakunywa unapata nguvu za kufanya mambo ya maana. Sasa wewe unakunywa pombe alafu unapoteza kabisa network. Unarudi kwa mkeo unaambia hivi, naomba namba yako. Soma nyingine.
Hupendi nini kwa wanawake?
Mawigi. Mawigi jamani, tunaongea ukweli madada, mawigi yanatuchosha. Sasa siku ya kuvaa wigi bora hata uombe lift kwa rafiki yako. Barabara siku hizi zina vumbi. Wigi linapigwa vumbi, linapigwa jasho, kuna jasho fulani la kimaskini. Unajua tajiri anatoka jasho kidogo afa anafanya hivi. Jasho la maskini linajinyongorota hivi. Sisemi kwa ubaya. Kuna siku ndo mawigi yanaingia ingia. Mimi kuna dada nilidate naye, mimi silijali. Nimedate naye usiku kaamka. Mimi nimetoka di reception nimesema dada kakatika kichwa. Kumbe wigi kaliweka kwenye kabati. Yeye kaenda chooni. Namwambia reception, haki ya Mungu dada kakatika kichwa. Katembeaje mbona damu sizioni? Kumbe ni wigi. Jamani mawigi, okay. Kuna wigi na weaving. Asante baba, asante. Asante sana. Yuko wapi? Alafu kuna mtu nimempa shika hizi. Na hesabu usinione fala. Asante we dada. Alafu dada, huu ndio muda sasa kuonyesha nguo mpya. Ungenyanyuka saa ngapi na nani angekuona? Gauni limekukaa. Naomba nyingine kama nyekundu hizi na allergy nazo. Toa dada. Dada dada. Dada huyo. Wow, dada. Asante. Na Jirani yako dada, unataka kuniambia kachoka kiasi hicho? Alafu angalia marafiki unaokuwa nao. Dada katoa 30, jirani kakaa kimya. Inamaanisha hata kesho yake ina mautata utata. Dada hebu nyanyuka wewe dada, sinaongea na wewe. Kaka nakuokoa. Kaka kaka. Kaka huyo. Yaani huwezi kukaa na mwanamke afu uonekane fala. Toa. Dada hii ya kwanza, kaka akakwambia rudi tena ya pili. Alafu nikuone sheli unaweka mafuta 5,000. Mimi nahesabu safi blaza. Utakuwa polisi mshahara tarehe 14. Sinaona fala. Alafu kuna wanawake hawana shukrani. Wanaona kabisa ninapopata hela kwa tabu, baadaye Tigo Pesa isome basi. Na mtandao unasumbua, tumefurahi wanaume. Juzi mtandao umesheki. Tunaomba mtandao uendelee kusumbua huu mwezi wote we. Mwezi wote. Oh, hai. Hai. Dada unamtendea yake kuku. Yaani umri kwa pupa. Ogopa ni mtu ambaye anakula afu ukifika hamna tena chakula, hamna. Dada anamla anamgeuza hivi anamgeuza.